Mia, unaendeleaje?
Siwezi kufanya hivi tena. Nahitaji kuona. Nimekosa kila kitu. Huwezi kuelewa inafananaje.
Koncho kuuliza. Oh.
Siwezi kuolewa nawe.
Hmm?
Siwezi. Nataka kuona harusi yetu. Nahitaji kuona watoto wetu na kesho yetu pamoja itakuwaje. Draw. Draw.
Mm.
Imeenda vyema eh. Niwe mkweli. Siwezi elezea ni vipi ninavyohisi hapa.
Mm.
Yaani da.
Kuja hapa.
Upo sawa?
Mm. Sasa una macho yako utaolewa na mimi?
Hunioni mimi hapa, sio eh? We ni kipofu? Drew, we ni kipofu?
Mia,
Hivi umekuwa kipofu kipindi chote hichi eh? Uliniongopea.
nikubali.
Siwezi kuolewa na mtu kipofu. Nahitaji tuone kesho yetu pamoja. Siamini kama ulikuwa unaniongopea.
Sitana kesho yako.
Hapana. Siwezi kufanya hivi.
Mia, Mia. Mia. Mpendwa Mia, tafadhali nitunzie macho yangu. Ni mimi mpenzi wako Drew. Wakati mwingine pale hali zetu zinapobadilika, tunabadili namna kutendea watu walio kwa ajili yetu tangu siku ya kwanza. Tukipata pesa, umaarufu, kujulikana, nafasi mpya au nyadhifa, tunaanza kutazama mambo kwa utofauti. Huu ujumbe si kwa ajili ya kuwa kipofu wa macho, bali ni kipofu wa hisia. Mara nyingi tunaanza kuwa vipofu kwa mafanikio tuliyoyafikia. Hivyo mambo yakibadilika, usibadili namna ya kuwatendea watu ambao siku zote wanakupenda. Kuwa mnyenyekevu na usisahau waliokusaidia kufika hapo ulipo, kwani wamepitia mengi kuliko unavyojua.